Bwana, mashabiki wa WEMA SEPETU wamejitokeza na hii bwana ni kufuatia kwa baadhi ya video ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa mitandaoni au kusambazwa na watu wa karibu kabisa wa WEMA SEPETU kufuatia kwa zile shutuma za watu kusema kwamba yule mtoto ambaye Wema amemzaa bwana si wa kwake, ni AI na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wa karibu wa WEMA SEPETU wameamua kuposti video kuonyesha kwamba mtoto yule kweli ni wa Wema, yani Wema mwenyewe ndo alibeba ujauzito na ndio amejifungua. Watu wanasema kwamba ile mimba ilikuwa ni amevaa na vitu vingine kama hivyo. So wenyewe bwana wameamua kuposti video zikiwa zinaonyesha ushahidi mbalimbali, Wema akiwa yuko leba, watu wakaendelea kuzungumza. Lakini sasa hivi hapa bwana kuna video mpya imesambaa mtandaoni, video ikimuonyesha WEMA SEPETU bwana akiwa amekaa na Aunty Ezekiel, alafu tumboni mtoto anacheza. Kwa hiyo bwana, mpaka hapo watu wakawa wameshaelewa kwamba it's official, it's original, yani ujauzito wa Wema bwana kweli alibeba ujauzito na mtoto alikuwa mpaka anacheza tumboni. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema AI bwana, wamebaki tu mdomo wazi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini mashabiki wa WEMA SEPETU bwana wengine hawajapendezwa na kitendo hicho. Kwa mfano hapa bwana kuna huyu hapa anaitwa Mr Mifumo amekuja kulizungumzia hilo swala. Kwa upande wake yeye hajapenda mambo ya kuposti posti tena video zikiwa zinamuonyesha Wema na ujauzito wake na vitu vingine kama hivyo.
Jamani, ifike mahali hilo tumbo mwache kuliposti. Jamani, ifike mahali mwache kupenenguka na hilo tumbo. Tushaona jamani, Wema amepata mimba, amejifungua, amepenenguka, Whozu gentleman, tushaona. Ndo wachawi nao waanze kupitia umomo. Unajua Tanzania nyie, sijui mna kitu kimoja ambacho ni cha hopeless sana, na leo nataka niwaambie kitu. Mtu unajikuta unajifanya eti unaficha ficha, kipindi kile una mimba unaficha ficha, eti unakuja kuongea. Subiri niwaambie kitu, mimba haijifichi. Uwe na mimba usiwe na mimba, mimba inafika mahali inajionyesha yenyewe. Na hata kama ulikuwa unaficha huku mitandaoni, huko private ulikuwa unaonyesha. Na kitu kingine, tumbo wenzenu tumbo linaonekana likiwa limevaliwa kitu. Sasa nyie mnapokuja kupenenguka matumbo yenu yanaoneshana hamjavaa chochote, mnataka kuwathibitishia watu, huo mnajiletea upenengu penengu na utopolo. Umenielewa? Mnaleta yani jamani, what happened? Yani toka mmeanzia mna post post vya nini? Tushaelewa Wema alikuwa mjamzito na amejifungua mtoto wake, basi tumbo liacheni. Jamani. Jamani, sio vizuri kuonyesha matumbo hayo. Matumbo hayo sio vizuri. Ndio maana hata linavaliwa juu ya nani? Ya dira. Jamani nyie penengu penengu. Mimi wananichosha. Yani everybody.
Naam mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU.
Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.